Power.
Power.
Nataka tuongee mambo ya siasa yao bwana, kwa sababu nimesikia mambo mengi ambaye vijana wameongea hapa, na mimi nikabaki nikiwa meduaa kwa muda mrefu nikiangalia nini ambaye yanaendelea. Jambo la kwanza, naomba vijana wa Kenya muache kuwekelea njaa kwa uso. Tabia ya kuwekelea njaa kwa uso ni laana. Neno la pili, kitabu cha Korani nasema kwamba kama wewe unadhulumiwa na mwenye kudhulumu siku ya kiyama nyinyi jehanamu nyote, mwenye kudhulumu jehanamu na wewe ambao unadhulumiwa jehanamu. Kwa nini wewe unadhulumiwa weko jehanamu? Kwa sababu wewe mwenyewe unadhulumiwa na unanyamaza. Jiulize swali moja, rais. Nataka uassume wewe ambaye uko na tumbo ambaye amejaa njaa, unasema uko katika bread based government. Hii takataka ambayo mnaweka hapo mnasema ni serikali, mnasema ati uko ndani yake. Kijana kama ule kijana mdogo, mtoto wa Ojwang ambaye amewacha mtoto wa mwezi mmoja, nataka uassume ni your brother. Wewe mzee ambao uko na mvi kama hizi za nganga, assume ni your son, utasikiaje? Uachiwe mama mwanamke kama ule, utamlea mpaka lini? Atakaa? Na wewe mtu mzima unakuja kikao kutuambia kwamba wacheni tuache hii mambo, tuko ndani ya serikali, ni ya mamako.
Nice. Nice one.
Bunge power. Kuna kitu ambaye unastahili kuwa unafikiria ukija kuongelesha wanaume hapa. Na nataka niwaambie ukweli, dakika inakuja ile ambayo ukiongea ujinga hapa tunakuchapa, hiyo polisi waje watushike. Hatutavumiliana na watu wa aina hiyo. Ya kwanza tunastahili kuwa kama tunauliza kila mtu kuanzia Panga mpaka huko kunaitangwa Marsabit, kuanzia huko mwisho kunaitangwa Lamu mpaka huko Migingo, tuwe tunazungumzia mambo ya Ojwang. Hauwezi kuwa kama kijana mdogo kama yule anatolewa kaunti 5 anaenda kuuawa kwa kaunti ya 6, alafu anataka tu discuss iwe issue, ati mtu mwingine anaenda kutuongelesha mambo ya makende. Hiyo ni ujinga.
Nice one. Maliza watu bana.
Hiyo ni vitu ambavyo huwezi kubaliana naye. Alafu tena unataka tuje hapo hivi tukae chini tu discuss. Unajua wale ni Jaluo, so what? Yes, ni Jaluo. Ni nani aliapply katika nyinyi ambaye mko hapa hivi? Ni nani aliapply azaliwe Mkamba ama azaliwe Jaluo? Nani aliapply azaliwe Mkale? Sisi wote ni Wakenya. Na mtu wote akiuawa lazima tuchukue hatua. Hii Kenya ni yetu, hatuhami. Hatuhami. Na nikwambie kweli, huyu Kasongo ambaye mko naye hapo ataenda. Penda usipende. Take that to the nearest bank. Ataenda, nikwambie kweli. Labda hiyo Kenya ivunjike kabisa akienda. Penda usipende. Na wale ambao sasa hivi wana complain wakimsupport kwa sababu ya mambo ya takataka, hao ndio wanahangaika hata kuliko watu wengine. Hawa unasikia mtu anabayuka hapa hivi anasema kwamba niko ndani ya government, na akitoka hapa hivi anakuambia nganga sina fare. Unashindwa na mbona hii government ya kusaidia? Ni ujinga tu. Nataka tuweke mambo yote wazi. Ule kijana tumejua kwamba ameuawa Central Police. That's the reality. Kwa nini tunasema hivyo? Katika mitandao wanasema kwamba alipigiwa simu rafiki yake saa 3 ya usiku akasema yuko Central Police. Na kama ameshikwa akasema yuko Central Police. Kutoka hapo kwani kumeenda aje? After that, huyu anapatikana akiwa amekufa. Anasemekana kama amejipigisha ukuta. Alijipigisha ukuta, kichwa kapasuka nyuma na macho katoka. Kwani alikuwa na hasira aje? Wacheni kutuchukua kama sisi ni watoto wadogo. Unajua kuna mambo mengine unaweza fanya iwe kama ni madharau. Na mimi naona watu wanaiongelea kama joke. Mambo ambayo yanahusu kifo si mambo ya jokes. Nataka uichukulie kama ni yako. Wewe mwenyewe ambaye unapiga kelele. Wewe na hako kadogo kadogo hivi, uachie bibi yako, uniambie kama atakaa. Atakuwa kufanya kazi gani? Kama wewe mwenyewe umekosa kazi unashinda hapa jibaji ukiombaomba. Alafu kisha baadaye unasema mwachie bibi yako, ataweza naye? Hii ni kitu ambayo si ya joke. Ni kitu ambayo nasikia kuchukulia hatua. Ya pili, wale ule mzee hawezi kaa more than 3 years. Simuombei mabaya. Lakini kulingana vile ambavyo alidungwa, hawezi survive. Why nasema hivi? Only son, kijana peke yake. Na hana mtoto mwingine. Yeye mwenyewe ni mtu ambaye wa rika yangu. Hebu niambie atasababu aje?
Alafu sasa hii unataka tuzungumzie, unajua Raila amesema akiambia nani? Akiambia nani? Kama yeye ni nini? Hiyo ni mambo ambayo hatuhusiki. Kwanza ushughulike na mambo zako. Nenda uuze mandazi. Wewe fala wa watu. Hebu angalia.
Tupatie nani nafasi, tupatie nani Nganga nafasi. Tuache Nganga aongee tafadhali. Order, order, order.
Achana na mtu wa laana.
Ah, tutulie, tutulie. Ah, Nganga endelee.
Okay, mbunge power. Wacheni waambie. Waswahili wasema kwamba heshimu jinga wavuka mbalaa. Nikisema wakati ambao nasema kuna watu ambao wamewekelea njaa kwa tumbo ni kama hao. Mtu azunguka na mandazi na anataka kuongea story ya uongozi. Unashinda mandazi itakusaidia aje? How stupid you are. Wacha tuweke mambo maanani. Mimi siongelei mambo mengine, ule bwana si wa kabila yangu. Na ule bwana si wa rika yangu. Lakini mtoto kama watoto wetu. Na huyu ambaye anazungumzia mambo yake ni yule amekuwa akiswimu katika damu ya watoto. Especially watoto wa kutoka kwao, watoto wa Jaluo. Huyu Raila ambaye unasema. Kwa hivyo historia ya Raila wachana naye. Wacha tudili na mambo yetu, tudili na mambo zetu, tuhakikishe kwamba mambo yetu yameenda through. Mambo ya Raila tunajua ni international conman, aendelee ku obtain watu wala na obtain. Asante, Mungu abariki.
Members, members, msiende.
Harambee! Harambee! Asante, sitaongea mengi. Kitu ya kwanza, nimeona serikali watu wenye wana support serikali wako hapa wanatuuzia uoga.
Ah. Proceed, proceed, bro.
Haya, ninasema kuna wenye wana support serikali wanatupatia uoga. Tafadhali Wakenya msinunue uoga, kwa sababu hii ni mambo ambayo tunataka kuuziwa ambayo hatuwezi nunua. Kama mimi ninasema hivi, kuna hii kitu inasemekana Wakenya wanauawa kila lichimu ikikuja watu wanauawa. Hiyo ni ukweli? Ni kwa nini? Ile kitu mimi nataka niseme hivi, viongozi wetu sometimes ndio wana let down. Leo nimeona maseneta wamefanya kazi mzuri kule bungeni, kwa sababu kulingana na yale maswali wameuliza ndio Wakenya halisi wanauliza, si ni kweli? Mimi for example nikikamatwa hapa na askari, isemekane spika wetu ndiye ana complain nimemkosea, si ni kweli? Niende nipate shida, nani anaulizwa? Si ni spika? Mbona sasa tunaruhusu mwenye alikuwa analalamika juu ya yeye ndiye amekosewa kwa ofisi? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameshindwa kazi mahali.